الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا وقرة أعيننا وطبيب قلوبنا ونور أبصارنا محمدا عبده ورسوله المصطفى الأمين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين وعلى صحابته الغر الميامين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم بجميع الصلوات كلها عدد ما في علم الله على سيدنا محمد وآله ومن والاه في كل لحظة أبدا بكل لسان لأهل المعرفة بالله. اللهم صل وسلم على نور الأنوار وسر الأسرار وترياق الأغيار مفتاح باب اليسار سيدنا محمد المختار وآله الأطهار وأصحابه الأخيار عدد نعم الله وإفضاله. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد حبيب الرحمن وسيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل زمان ومكان وعلى آله وصحبه وسلم في كل آن. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu wasallam wa baraka alayhi wa ala alihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azifikishe swala zetu na salamu zetu kwa Bwana Mtume Muhammad, swala na salamu ambazo zitawatanganya ali zake na masahaba zake, swala na salamu ambayo itakuwa ni sababu ya madhambi yetu kufutiwa na haja zetu kutekelezewa na maiti zetu kurehemewa na wagonjwa wetu kupatiwa shifa. Mwenyezi Mungu atupatie mazuri tunayoyataka hapa duniani na kesho akhira, na atulinde na adhabu ya moto. Katika Uislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dini hii ni dini aliyoikamilisha, hakubakisha chochote katika Uislamu ila kimezungumzwa na kimeelezwa. Na namna Mola Subhanahu wa Ta'ala alivyomuumba mwanadamu, amemuumba mwanadamu na hali nyingi ambazo zampitia katika maisha yake. Thamaniyatun tajri ala nnasi kullihim wala budda lilinsani yalqa thamaniya sururun wa huznun wa ijtima'un wa furqatun wa usrun wa yusrun thumma suqmun wa afiya. Hali sampuli nane huwa zikimpitia mtu katika maisha yake: furaha na huzni, na kukusanyikana na kuepukana, na wepesi na uzito, na ugonjwa na afia. Hizi ni hali nane ambazo kwa mwanadamu humpitia katika maisha yake. Sasa kwa kuwa Uislamu ni dini iliyokamilika, kila moja katika hizi hali nane zimezungumzwa, mtu kama Muislamu atakiwa aziishi namna gani. Yani katika hali ya furaha umezungumziwa wewe katika furaha ufurahikie kitu gani na ufanye furaha zako namna gani. Ukipatikana na jambo la huzuni, Mwenyezi Mungu atuepushie mazito, na yakitufika tuwe na nguvu za kuweza kuyapokea mazito kama hayo. Katika hali ya huzuni pia katika Uislamu umefundishwa namna gani utahuzunika, namna gani utaishi katika hali ya huzuni, katika hali ya uzito, katika hali ya wepesi, katika hali ya kukusanyika na wenzako, katika hali ya kuepukana na wenzako. Man ahabba lillahi wa abghadha lillahi Wa a'ta lillahi wa mana'a lillahi faqad istakmala al-iman. Ni katika jumla ya mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na tunapoishi katika mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi huu wa mfungo sita, sisi sote twaelewa katika dunia mzima pana kitu gani ambacho kwamba chaendelea, nalo ni suala la watu kusherehekea na kuyashashia na kuyashangilia kwa furaha zilizokuwa kubwa mazazi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hebu tuishi leo katika hii hali ya kwanza ambayo yampitia mwanadamu katika maisha yake, nao ni hali ya furaha. Ndani ya Uislamu tumefundishwa furaha namna gani? Ndani ya Uislamu tumefundishwa furaha zetu tuzitekeleze namna gani? Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, masahaba zake, tabi'ina, tabi'i tabi'in, na katika Uislamu kwa jumla. La kwanza tukubaliana kwamba hali ya furaha ni hali ambayo yampitia mwanadamu katika maisha yake. Mwanadamu asiyekuwa na furaha basi ni katika watu wa motoni. Wale watu ambao wataishi katika moto wa Jahannam, waliyadhu billahi, Mwenyezi Mungu atulinde nao, wataishi katika hali mbaya sana. Wale watu ambao waishi katika hali ambayo si ya furaha katika dunia hii, waishi katika hali mbaya sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiwazungumza watu wa motoni, hawazungumzi ni watu wa bashasha, ni watu wa kusmile, ni watu ambao nyuso zao zimekunduka, la hasha wakali. Wakati anapowazungumza watu wa motoni na malaika ambao watakuwa wakisimamia watu kuingiza motoni, utasikia lugha za kavu, lugha za kutisha: khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu innahu kana la yu'minu billahi alazim wala yahuddu ala ta'amil miskin falaysa lahu alyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin. Yani utasikia ni lugha mzito ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azitumia kwa watu wa motoni kuonesha kwamba ni watu ambao walikuwa wao katika suala la furaha halimo kabisa katika maisha yao. Bal suala la furaha kwa kuwa ni moja katika hali ambazo zampitia mwanadamu katika maisha yake, kadhalika kumewekwa mlango spesheli ndani ya pepo. Katika jumla ya milango minane ya peponi, mmojawapo ni mlango ambao waitwa Babul Farah, mlango wa furaha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam akizungumza akisema, inna fil jannati babun yuqalu lahu babul farah la yadkhulu minhu illa man faraha as-sibyan. Katika pepo pana mlango ambao waitwa mlango wa furaha, hatoingia katika pepo kupitia mlango hono ila yule ambaye awafurahisha watoto. Hebu niambieni, watoto hufurahishwa kwa kusomeshwa adhkar ama kwa kusomeshwa Qur'ani, ama watoto hufurahishwa kwa jambo gani? Watoto hufurahishwa kwa kuchezeshwa, watoto hufurahishwa kwa kulishwa, watoto hufurahishwa kwa kupatiwa peremende, watoto hufurahishwa kwa kununua ice cream, watoto hufurahishwa kwa mambo kadha wa kadha wa kadha. Na ndivyo alivyokuwa akifanya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala, baada ya kwamba ametufahamisha kwamba katika Uislamu pana furaha, akatuwekea katika Uislamu pana furaha sampuli hizi mbili. Pana furaha ambayo ulama waita farahu mut'a, furaha ya mtu kujistarehesha nafsi yake na kujifurahisha katika maisha yake, lakini furaha ambazo zazalisha madhara na madhambi na mabaya na machafu na ufisadi. Na pana farahu manfaa, pana furaha yenye kuleta manufaa, nao ni ile furaha ambayo baada ya furaha kama ile kinachozalika ni watu kuvutiwa na Uislamu wakaingia katika Uislamu. Baada ya furaha kama ile ni watu kushikana na kujuana. Baada ya furaha kama ile ni watu kupatiana mauidha na kulekezana. Baada ya furaha kama ile masakini hujiondokea pale na wao wakawa wameshiba, pengine chakula ambacho Wakikitamani maisha yao hawakipati. Baada ya furaha kama ile, watu hutarajia kwa Mola wao Subhanahu wa Ta'ala kwamba madhambi yao yamefutwa. Sasa wapi tutapata furaha hizi mbili zimezungumzwa ndani ya Qur'ani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati akiwazungumza munafiqin asema farihal mukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah, walifurahika wale ambao walikaa kinyume na Bwana Mtume Muhammad, wakenda wakatoa nyudhuru baridi ya kwamba sisi ya Rasulullah tuna mashamba, shaghalatna amwaluna wa ahluna, yametushughulisha. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amewapatia ruhusa, kaeni basi ni udhuru, Mwenyezi Mungu awaazirisha watu kama wale akiwafedhehi ndani ya Qur'an, anasema farihal mukhallafun, walifurahika mno wale mukhallafuna bimaq'adihim khilafa rasulillah. Ile ni farahu mutaa, ni furaha ambayo wamejifurahisha wao, walakin baada ya furaha kama ile pana moto waongojea, pana madhambi wameyapata, wameleta dhuuf katika jeshi la Kiislamu. Kwa hivyo ni furaha ambayo natija yake mbaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati alipokuwa amzungumza Qarun ndani ya Qur'an na nasaha aliyokwenda kupatiwa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipomzungumza Qarun akisema inna Qaruna kana min qaumi Musa fabagha alayhim wa atainahu min alkunuzi ma inna mafatihahu latanumu bil'usbati ulil quwwati idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbu alfarihin, usifurahike ya Qarun, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahika. Ni kweli Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahika? Naam, Mwenyezi Mungu hawapendi wenye kufurahika farahu mutaa, furaha ambayo itazalisha madhambi na madhara na kufarikiana na mpaka mwisho. Lakini furaha itakapokuwa ni farahu manfaa, ni furaha yenye kuleta natija, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiruhusu na akaiamrisha na akaeleza pana watu wamefurahika kwa furaha kama hiyo. Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillah. Ala, kwa hivyo katika Uislamu pana furaha. Naam, katika Uislamu pana furaha. Wa yawma idhin yafrahu almu'minuna bi nasrillah. Alif Lam Mim, Allahu a'lam bimuradihi bidhalik, wanavyotufasiria ulama. Mwenyezi Mungu ajua tafsiri ya Alif Lam Mim, anayejua wazi ni yeye, pamoja na ulama wameeleza tafsiri zake ufasiri namna gani, lakini tafsiri fupi ya Jalalaini Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anayejua. Baada ya Alif Lam Mim kuna nini ya Rab? Asema ghulibatir Rum. Zamani ilikuwa dola zinazotisha katika dunia dola hizi mbili, wa Rom na Wafursi. Ghulibatir Rum, wameshindwa wa Rom walipokwenda kupambana katika vita wao na Wafursi, na dini ambayo ilikuwa iko karibu na Uislamu, yani yanusa Uislamu, ni waliokuwa wameishika wa Rom, kwa sababu wao walikuwa wakifuata Taurati na Injili kabla tahrif, bimaana wawafuata mitume katika mitume. Lakini Wafursi wao walikuwa na Uislamu ni baina al-mashriqi wal-maghrib, kwa sababu wao walikuwa wakiabudu moto. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwashuhudia masahaba wakiingiwa na dhiki kwa kusikia ndugu zao wa Rom wameshindwa na Wafursi. Mwenyezi Mungu amteremshia Bwana Mtume Muhammad wahi akimwambia Alif Lam Mim ghulibatir Rum, Alif Lam Mim ghulibatir Rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim, na wao wa Rom baada ya kushindwa katika vita, sayaghlibun, na wao watashinda. Wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin, katika miaka ya kuangika, ya kuhesabika, yani si mbali. Inna maw'idahum subhu alaysa subhu biqarib, yani si mbali. Fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'du, yote haya yaliyofanyika yako katika mikono ya Mwenyezi Mungu, kabla na baada.
Wa yaumaidhin, na siku hiyo ambayo Warom na wao watawashinda Wafursi, yafrahul mu'minun, waumini watafurahi. Watafurahi na kitu gani ya Rab? Binasrillah, kwa nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambayo imeshuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa ataka kutulekeza kama waumini, furaha zetu, nderemo zetu, sheshegi letu, kushangilia kwetu, mali yetu, pesa zetu, wake zetu, watoto wetu, sisi wenyewe nafsi zetu, furaha zetu tuzipeleke wapi hasa? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alituamrisha kwamba furaha zetu, mali yetu, sadaka zetu, watoto wetu tuwakusanye kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Atuambia katika Qur'ani, qul, sema ya Muhammad, waambie, bifadlillahi, kwa fadhila za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fasir ma shita, wewe fasiri unavyotaka. Fadlillahi, ukizungumza na Uislamu, Uislamu ni nani kama si Bwana Mtume Muhammad? Ha? Fadlillahi kama si Bwana Mtume Muhammad, useme fadlillahi ni Uislamu. Wa birahmatihi, rahma yake ni Qur'an. Baba, basi Qur'ani pia hatuielewi. Wa birahmatihi, Mwenyezi Mungu amemzungumza Mtume Muhammad kwamba ni rahma katika Qur'ani kwa lugha ya wazi, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatukukutuma Muhammad illa ni rahma. Kwa hivyo furahikeni na fadhila za Mwenyezi Mungu, wa birahmatihi, na muifurahikie rehema yake. Rehema ya Mungu ni nani? Haya, kwanza tukubaliane kwamba ni Qur'ani, si Muhammad. Muhammad na yeye ni wakiwenza, yani pambana moto. Wa birahmatihi Qur'an. Tayib, ya Aisha khabirna an Rasulillah. Eh, Aisha, tupe habari kuhusu Bwana Mtume Muhammad. Asema kana khuluquhu alquran, yani kulluhu, yeye mzimani Qur'an alayhi salatu wasalam. Bimaana aya hii ni ukaifasiri kwamba amrisho la Mola hapa alilotuamrisha tumfurahikie Bwana Mtume Muhammad ni sawa ukisema ni Uislamu ni bado ni Bwana Mtume Muhammad, ukisema ni Qur'ani bado ni Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Masahaba walipoelewa hii aya kwamba tumeamrishwa sisi Waislamu tumfurahikie Bwana Mtume Muhammad, wakawafikiria kila mmoja wao, yani kufurahika na Bwana Mtume Muhammad ni kufurahika namna gani? Pana wengine wakaamua wao katika kufurahika na Bwana Mtume Muhammad ni kuingia ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad, washike na silaha zao, warukeruke wakicheza, sio kawa ndani, la hasha wakal, ndani ya msikiti. Hadithi katika Musnad al-Imam Ahmad, hadithi katika Bukhari, hadithi katika Sahihu Muslim. Masahaba wale mahabasha ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'in, wao wakaelewa kwamba kufurahika na Bwana Mtume Muhammad, kufurahika na Uislamu, kufurahika na Qur'ani ni kuingia ndani ya msikiti tukarukaruka sisi na mifumo yetu, mikuki yetu. Kila watu wana ada zao. Wamasai hubeba nini? Naam? Ha? Mikuki. Sijui watu wa baharini hubeba kitu gani? Yaani kila mmoja ana ada zake. Sasa ada za mahabasha walikuwa wakibeba mikuki ile. Wakaingia ndani ya msikiti wa Mtume wakawaruka, wasema maneno yasiyoeleweka kwa lugha yao. Saida Aisha asema Mtume Muhammad alisimama katika mlango akawatizama, na mimi mke wake Ummul Mu'minin nikasimama nyuma yake, nikawa nimeweka kichwa changu kwenye bega lake alayhi salatu wassalam, nikawa natizama mpaka mimi mke ikawa ndio nimechoka kutizama, nikamwacha yeye Bwana Mtume Muhammad. Mtume akawauliza, hawa husema nini? Asema ya Rasulullah, yaquluna Muhammadun abdun salih. Sasa hawa wataniambia wakifurahika ni kitu gani? Wakifurahika na Qur'ani. Muhammadun abdun salih, Muhammadun abdun salih, Muhammadun abdun salih. Yani Muhammad ni mja mwema, Muhammad ni mja mwema, Muhammad ni mja mwema. Walikuwa hawayaelewi yale na hayawi matusi, la hasha wakal. Sisi si marafidha, si mashia sisi, kwamba tukimzungumza Saidina Umar ilikuwa halielewi lile kwamba ni kumponda Saidina Umar, la hasha wakal.
Sayyidina Umar kwa kuelewa kwake, msikitini watu warukaruka na wakiimba wakicheza, mambo gani haya? Katika baadhi ya mapokezi Sayyidina Umar alichukua vijiwe akawa awarushia. Mtume amwambia la la la, da'ahum ya Umar, wawache Umar. Lita'lama alyahud, ili mayahudi wapate kuelewa anna fi dinina fusha, kwamba katika dini yetu pana fusha. Si watoto huingia class, sio? Waingie class ukasomeshwa somo la kwanza na la pili, masomo manne kwa siku. Baada ya somo la pili hupatwa nini? Fusha, mapumziko. Innama bu'ithtu bihanifiyatin samha, mimi nimetumwa bwana kwa dini ya wepesi, sikutumwa kwa dini mzito bwana. Dini basi kuswali tu, kufunga tu. Hata mtu kiingia nyumbani kwake ghadbana asifa, la hasha wakal tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa, kutabassam kwa katika uso wa nduguye Muislamu ni sadaqa ile. La tahqiranna min alma'ruf shay'an walau an talqa akhaka biwajhin taliq, uso wenye bashasha, uso wenye furaha. Kana kwamba Sayyidina Umar alifahamu kwamba yale makosa, Mtume kwamba la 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 la, lita'lama alyahudu anna fi dinina fusha. Pana masahaba ambao walielewa kwamba kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad ni kucheza cheza ndani ya msikiti, na Mtume alilikubali hilo. Pana na masahaba ambao walikuelewa kwamba kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad ni kuyazungumza mazazi yake, mazazi ni Kiswahili, kuyazungumza maulidi yake, kuyasoma maulidi yake, yani kuyaeleza mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Ukisikia mtu mmekwenda kusoma maulid, maana yake mmesoma mazazi ya nani? Ya Bwana Mtume Muhammad. Yani nimesoma sira ya Bwana Mtume Muhammad. Pana masahaba walielewa hivyo, wakalifanya hilo, na hawakukubali kufanya wakiwa wako peke yao, bali waliamua kulifanya hilo mbele ya masahaba 70,000, mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Tena si kwa maneno ya kawaida, maneno ya tungo, kutunga nyimbo. Warudi kutoka katika vita vya Tabuk, kama hadithi katika At-Tabarani, hadithi Hasan. Sayyidina Al-Abbas ibn Abd al-Muttalib baada ya vita kumalizika, amwambia Bwana Mtume Muhammad, idhan li an amtadihaka, nipe ruhusa nikusifu ya Rasulullah. Mtume alayhi salatu wasallam amwambia, qul la yufdhidhillahu fak, sema na Mungu hatoliharibu kanwa lako. Sayyidina Al-Abbas akaanza kuyazungumza mazazi ya Mtume ya al-alamu al-ulwi qabla al-alami sufli, ulimwengu wa juu kabla ya ulimwengu wa ardhini. Aliyazungumza mazazi ya Mtume, maulidi ya Mtume mara hii mara mbili katika baiti 6 ama 7, mbele ya masahaba 70,000, mbele ya Bwana Mtume Muhammad. Amwambia min qabliha tibta, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam wewe Muhammad ulikuwa mzuri. Fi dhilali, katika vivuli vya peponi. Haithu yukhsafu alwaraqu, sehemu panapotondolewa majani. Watafiqa yakhsifani alaihima min waraqi aljanna, haithu yukhsafu alwaraqu. Azungumza mazazi ya Mtume katika alalamu alulwi, ni wa kwanza alimwema kwa kuumbwa na Rabbuna, ni wa mwisho wa khatima, utumi hakuna tena. Yani Bwana Mtume Muhammad ukimzungumza kwamba yeye ndiye wa kwanza kabla ya mitumi, ni wa kwanza. Ukimzungumza kwamba yeye ndiye wa mwisho katika mitumi wote, baada yake yeye hakuna tena utumi, ndivyo ilivyo, ni sawa. Huwa al-awwal wa huwa al-akhir katika daraja ya nubuwa. Na ndiyo Sayyidina al-Abbas ibn Abd al-Muttalib amwambia min qabliha tibta, kabla ya kuumbwa nafsi ya Adam ulikuwa mzuri. Fi dhilali, katika vivuli vya peponi. Haithu yukhsafu alwaraqu. Mtume akamwambia la la la, sikuweko. Bila hasha, wa kaifa hakuweko, yeye mwenyewe ajua kwamba alikuweko. Usokuweko ni wewe ambaye hukuyashuhudia, lakini waliosoma wakayaelewa, wameelewa, wamemuona kwamba Muhammad ibn Abdullah alikuweko katika al-alamu al-ulwi. Maisarat al-fajri amuuliza Bwana Mtume Muhammad, mata kunta nabiyan ya Rasulullah, ulikuwa lini mtume? Yeye mtume. Mtume amwambia kuntu nabiyan wa adamu la munjadalun fi tinati, mimi nilikuwa tayari ni mtume na Adam bado dongo lake la singanywa. Hakuna mtume yoyote. Wa idh akhadhna minan nabiyina mithaqahum, Katika aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema kila mtume ambaye tulimtuma, bimaana toka Adam akitumwa ilikuwa tukimwapisha, akija Nuh tukimtumiliza, tukimwapisha, mpaka kufika kwa Sayyidina Isa, wote walikuwa wakiapishwa. Lama ataitukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun latu'minunna bihi wa latansurunnahu qala aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qala fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Tumekupa utume Muhammad akitokeza sasa hivi utamwamini na utamtangaza, utamnusuru? Ndio ya Rabb. Basi kama ukubali, chukua utume, nenda ukalingania. Labda pengine tupige mfano, tumempigia kura, ashachaguliwa, ikiwa hakwenda kuapishwa atapatiwa majukumu? Si mpaka aende kaapishwe, sio? Aapishwe, athibitishwe. Ndivyo walivyokuwa wakifanywa mitume waliokuwa wakitumilizwa kwa aya katika Qur'ani tulioisoma. Sayyidina Al-Abbas ayasoma maulidi ya mtume katika al-alamul ulwi, ulimwengu wa juu, min qabliha tibta, kabla ya kuumbwa Adam wewe ulikuwa mzuri ya Rasulullah, fi dhilali wa fi mustawda'in haythu yukhsafu alwaraqu thumma habatta albilad, kisha ukashuka katika ardhi, la basharun anta wala mudghatun wala alaqu, wewe hukuwa ni mtu wala pande la nyama wala pande la damu, bal nutfatun, bal ulikuwa ni tone la manii, tarkabu safina, ukipanda jahazi ya Nabii Allah Nuh alayhi salam, waqad aljama nasran wa ahlahu algharaq, na tayari ma gharqa ile ishawaingia masanamu na watu wa Nabii Allah Nuh alayhi salam. Tunqalu min salibin ila rahimin, ukihamishwa kutoka katika migongo ya mababa waliokuwa tahara, ukipelekwa katika vizazi vya mamama waliokuwa wasafi. Idha madha alamun bada tabaqu, ikipita generation hii ya generation nyingine na wewe bado watunqalu min salibin ila rahimin, mpaka akafika akamwambia wa anta, na wewe bwana Mtume Muhammad, lamma ulita, ulipozawa, yani ulipozaliwa, ashraqatil ard, ardhi yote hii ilizagaa nuru, wadaat binurika alufuqu, na pambizo zote za dunia zilijaa mwangaza. Fanahnu, sisi tunaokuambia mbele yako ya Rasulullah, fanahnu, na sisi baada 1400 miaka yote iliyopita twasema ya Rasulullah, min dhalika an-nuri wadhiya, kutokana na hiyo nuru ambayo ilitoka wakati wa mazazi yako na mwangaza hono, subula rashadi nakhtariqu, njia za uongofu ndio tuzipita. Bimaana Sayyidina al-Abbas amwambia bwana Mtume Muhammad, lau si mazazi yako hizo subula rashadi, njia za uongofu, Ijumaa hatungali swali, Ramadhani hatungelijua, hija hatungelikwenda, wazazi hatungeliwaheshimu, mayatima hatungeliwarehemu, hakuna lolote la kibinadamu tungeliweza kulijua. Sasa wako masahaba walielewa kwamba maulidi ya bwana Mtume Muhammad na kumfurahikia bwana Mtume Muhammad, kuitekeleza amri ya Mwenyezi Mungu, fabidhalika falyafrahu, wafurahike. Pana masahaba walielewa kwamba kufurahika na Mtume Muhammad ni kumpatia haki na kipawa mbele, kumzungumza cheo chake, ili dunia mzima afahamike Muhammad ibn Abdullah ni nani. Pana walioelewa katika masahaba kwamba kufurahika na bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kutoka watu barabarani, wanawake wakao wako sitani, yani wako katika rosha hizi na vikuta na pambizoni wakitizama, wanaume watoke kwa kuimba na kuteza na kupiga matwari na huku wakimwimbia bwana Mtume Muhammad. Wako masahaba walielewa hayo. Sitakubaliana kwamba Mtume alihama kutoka Maka kwenda Madina, ama hatukubaliana? Tukubaliana hilo. Haya, Mtume alipoingia Madina alifanywa jambo gani? Alisomea Qurani. Haya jamani, Mtume huyo huyo ingia. Haya, soma kijana Qurani. Tabaraka alladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa salala. Katika furaha watakutajia mauti. Ha baba, yani wewe uko na mkeo, wafurahika na mkeo katika starehe, wewe na mkeo uanze kusoma Qur'an, uanze kuleta adhkar? La, kila kitu kina sehemu yake ya kufanywa. Pana masahaba walielewa kwamba sisi huyu bwana kumfurahikia na kutekeleza furaha zetu ni tutoke tukiwa tumejipamba na tucheze na yeye na tumwimbie talaa albadru alaina min thaniyati alwada wajaba shukru alaina ma daa lillahi da ayuha almab'uthu fina jita bil amri almuta' Jita sharafta almadina marhaban ya khaira da, alayhi salatu wasalam. Pana masahaba ambao walielewa kufurahika na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam ni kumpigia twari juu ya kichwa chake ndani ya msikiti wake. Wa yawmal wishahi min taajibi rabbina ala innahu min baldati alkufri anjani. Anayesomewa abiati hizi huelewa tayari kuna nini huko mbele. Wa yawmal wishahi, yani yasoma wa yawmal wishahi, ama yasoma wa yawmal wushahi, ama badali ya wao husoma kwa hamza wa yawmal ishahi ama wa yawmal ushahi. Wa yawmal wishahi min taajibi rabbina ala innahu min baldati alkufri anjani. Hiki ni kisa, eh? Hizi ni baiti, yani ni ubaiti katika shairi za Kiarabu. Wa yawmal wishahi, na siku hiyo ya wishahi. Wishahi ni medali, nishani, sio nishani, medali ndio wishahi. Wa yawmal wishahi, na siku ya nishani, siku ya medali, min taajibi rabbina, ni katika mambo ya ajabu ya Mola wetu. Ala innahu min baldati alkufri anjani, hiyo siku ya wishah, siku ya medali hiyo iliyokuwa mimi kutoka katika mji wa ukafiri. Huyo alikuwa ni mwanamke kijakazi mweusi, wakaamua kumwacha huru, akawa aishi katika mtaa, katika mitaa ya Makka. Akapita mtoto mdogo na medali yake ya lulu, nishani yake ikamwangukia. Ilipomwangukia akaja kurabu kengewa, akaichukua. Watu wake wakaja wakawatafuta hawaioni, wakasema hakuna aliyechukua hii kwa mtoto wetu ila nani? Ni huyu kijakazi. Wakaingia kumfatishi mpaka katika sehemu zake za siri, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamleta yule kurabu, akaiachilia ile medali ya dhahabu mbele yao. Sema nyinyi sasa mwanisumbua mimi, si ile pale. Wakamwacha. Walipomwacha huyu kijakazi akatoka moja kwa moja akaenda kwa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Ambaye Rasulullah, mimi nimekuja kuslimu. Naomba sema ashhadu la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ile nuru ya Uislamu ikaingia katika moyo wake. Faman sharaha Allahu sadrahu lilislami fahuwa ala nurin min rabbih. Yoyote ambaye atakuwa aishi katika la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, huyo yuko katika nuru ya Mola wake jalla jalaluhu wa ta'ala fi ula. Huyo mwanamke Sayyida Aisha asema ndani ya mji wa Madina aliwekewa sehemu yake especially katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Tayib, mwanamke huru Muislamu amewekewa sehemu yake katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kila akikutana na Sayyida Aisha wakati wakizungumza huimba nyimbo hiyo, wa yawmal wishahi min taajibi rabbina ala innahu min baldati alkufri anjani. Sayyida Aisha sema mpaka mimi ikabidi nimuulize, wewe hebu niambie bwana, kila tukizungumza kabla ya mazungumzo ama baada ya mazungumzo, wa yawmal wishahi min taajibi rabbina ala innahu min baldati alkufri anjani. Huyu mwanamke alipoulizwa na Sayyida Aisha akamalizia kikisa. Huyu mwanamke maskani yake ikawa ni katika msikiti wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na Mtume Muhammad katika sunna zake ilikuwa akitoka safari akienda wapi? Kwanza akiingia mjini, akiingia wapi? Katika msikiti wake, akifanya nini? Kiswali rakaa mbili za tahiyatul masjid. Hii ni sunna thabita muttafaqun alaiha, kwamba Mtume Muhammad alikuwa akiingia kutoka safari, akiingia katika msikiti wake akiswali rakaa mbili. Kwa hivyo Mtume alikuwa akiingia mjini kutoka safarini, akiingia msikitini akiswali rakaa mbili. Na huyu mwanamke wa yaumul wihshahi na yeye akiishi wapi? Akiishi ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Mtume ametoka katika vita vya Tabuk baada ya kuimbiwa mazazi yake na ammi yake Al-Abbas, mazazi ya al-alamu al-ulwi na al-alamu sufli. Aingia msikitini, mwanamke atoka, amwambia Rasulullah, mimi nimeweka nadhiri, ukifika salama nikupigie twari juu ya kichwa chako nifurahike ya Rasulullah. Madhahibu yote ya Kiislamu, mtu yoyote atakayeweka nadhiri katika jambo la haramu huambiwa hafai kufanyaje? Hafai kuitekeleza. Mimi nimeweka nadhiri bwana, nikimaliza kuswali Ijumaa kabla sijakwenda kula pilau ama biriani nivute bangi mwanzo.
Kuna nadhiri hiyo baba, madamu umeweka kitu cha haramu. Mimi bwana nimeweka nadhiri bwana, hii siku ikinipitia salama na nikapata 1000, basi nusu yake nitakwenda kununua bia ninywe. Hakuna nadhiri katika haramu. Mpaka nadhiri unapoambiwa tekeleza, ina maana kile kitu nini? Halalan tayyiban mubahan. Tena uambiwe utekeleze ashraful makan, katika sehemu tukufu katika ardhi hii, ndani ya msikiti wa Bwana Mtume Muhammad. Tena ukubaliwe utekeleze nadhiri yako juu ya kichwa cha Bwana Mtume Muhammad. Mtume amwambia aufi binadhrik, tekeleze nadhiri yako. In kunti qad nadharti, ikiwa umeweka nadhiri, tekeleze nadhiri yako mama. Kwambia lakini yule mwanamke mama, jamani, katika Uislamu kwa tizamo halali na haramu, kwa kipimo anayefanya mwanamke anayefanya mwanamume, hakuna kipimo hiko katika usulul fiqh wala katika mustalahul hadith wala katika Qur'an. Kipimo cha halali na cha haramu katika Uislamu ni kuangaliwa almuhallil walmusharri', mwenye kuweka ile halali na mwenye kuweka sharia. Mwenye kuweka sharia katika Uislamu ni Mungu na mtume wake. Au fi binadhrik. Sasa tukitondoa itakuwa ni mengi. Walielewa ya kwamba furaha tulioamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Hakuna furaha ya kumfurahikia mtume kwa aina nyingine yoyote ila ni hizi ambazo wamezitekeleza masahaba. La, bwana Mtume Muhammad mwenyewe alifunga. Mtume hakufunga tu, yani mtume hakusherehekea maulidi yake kwa kufunga tu, bali mtume alayhi salatu wasalam, jamani, akika huchinjwa kwa sababu gani? Wewe ukipata mtoto umezaa, si wachinja hakika? Kwa hivyo kile kichinjwa unachokichinja ni washerehekea mazazi ya nani? Ya mtoto wako. Ni sunna imewekwa katika Uislamu hii. Mwanamume achinjwe mbuzi wangapi? Wawili. Mwanamke achinjwe mbuzi. Mtume alijifanyia hakika yeye mwenyewe ngamia 100. Yaani wewe wazungumza maulidi ya mtume kwamba alifunga Jumatatu tu, la, si hilo peke yake, bali alichinja na ngamia 100, alichinja 60 kuendelea mbele, waliobakia akamwambia Imamu Ali, endelea nichinjia. Kwa hivyo alifanya yeye na akafanyiwa. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in, hali yao ilikuwa ni hiyo. Tabi'ina hali zao zilikuwa ni hizo. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri ambaye alilelewa na mke wa Bwana Mtume Muhammad. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri ni mkubwa katika tabi'in. Alilelewa na mke wa Bwana Mtume Muhammad, Ummu Salama. Aliwahi kunyonya katika kifua cha Ummu Salama. Wakati mamake akitoka kwenda sokoni, mtoto yualia, Ummu Salama kumliwaza, alikuwa akimweka katika titi lake, kifua chake kimnyonyesha. Al-Imamu Al-Hasan Al-Basri asema, wadidtu anna liya law anna liya mithla Uhudin dhahaban, natamani niwe na mfano wa jabali Uhud dhahabu, liunfikhaha kullaha fi maulidi Rasulillah, ili nilitoe lote sadaka katika kusherehekea mazazi ya Bwana Mtume Muhammad. Kwa sababu walielewa hii aya, fabidhalika falyafrahu, qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Al-Imam Al-Mudhaffar wenyewe wakwambia kwamba mtu wa kwanza aliyefanya maulidi si katika masahaba, si katika tabi'in. La, hujaelewa. Mtu wa kwanza aliyekusanya yote haya yaliyokufanywa na masahaba. Ukizungumza namna hiyo utakuwa umefahamu. Lakini ukisema mtu wa kwanza aliyesoma maulidi ni huyo, la, umekosa. Mtu wa kwanza aliyekusanya yote yaliyofanywa na masahaba, bimaana mtu wa kwanza aliyekusanya nyimbo za Abbas sehemu moja, mtu wa kwanza aliyekusanya twari la yaum alwishahi sehemu moja, mtu wa kwanza aliyekusanya kurukaruka na kuchecheza kwa mahabasha sehemu moja, zikawa zafanywa kwa pamoja, ni huyu al-Imam al-Mudhaffar. Kwa hivyo huyu alitondoa zile zilizofanywa na masahaba mbele ya mtume, na mtume akazikiri akazikubali na yeye akazifanya. Jamani, tutizame ni wangapi ambao umeislimu kupitia haya. Pana wengine majina yao waitwa maulidi ama hakuna? Pamoja na kuyakataa majina hayo hujiita kwa jina la Abu fulani, lakini wewe umeingia katika Uislamu na babako ameingia katika Uislamu kwa sababu ya maulidi. Wageni hukusanyikana, watu wakajuana, dawa ikafanywa, kukatolewa dawa, wenye kuislimu wakaislimu, watu wakiona ala, kumbe katika Uislamu pana na machezo pia, kumbe katika Uislamu pana na furaha pia, kumbe katika Uislamu pana na watu kulishana pia, kumbe katika ala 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 ala. Warafa'na laka dhikrak. Tukiendelea sana wakati utatumalizikia na ushamalitumalizikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe haya tuweze kuyatekeleza zaidi na zaidi ya vile walivyokuwa wakiyatekeleza Katika hududu shar'i vile anavyotaka Bwana Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufahamishe hayo, atutoe katika fikra ya kwamba Uislamu ni dini ujafafu, Uislamu ni dini ya ukavu, ni dini ya kukunja uso, ni dini ya kulepua, ni dini ya kutusi, ni dini ya kuua. La hasha wakal, inma bu'ithtu bilhanifiyati samha. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atakabalie toba zetu, adumishe furaha katika nyoyo zetu, atuwezeshe kuweza kumshashia na kumshangilia na kumfurahikia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Atujalie Mola min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa afwa minkum.